Utainua mama mboga, utainua watu wa pikipiki. Tangu ingia hadi wa leo, vijana hata wanashindwa hata kuoa, vijana wanashindwa hata kufanya ile kitu kwa sababu yako. William Samoei Ruto, tafadhali, tumechoka na ukora. Hakuna kitu ya maana umefanya tangu uingie kwa hiyo serikali. Chenye umefanya maana ni kutoa Gachagua kwa kiti, na kila mahali ukienda unagawa pesa. Na tunaambia huyo deputy wako Kindiki, kama ni huyo atuletea 2027 William Samoei Ruto, tunaona kama unaenda nyumbani. Huyu jamaa wa sauti ndogo kama chura eti he he he. Hakuna kitu anafanya hapo. Huyu jamaa kazi yake ni kugawa pesa wakiwa na Farouk Kibet, kazi yake ni kugawa mapesa. Na hizi pesa anatuambia ametoa. Na tunakwambia Kindiki, tafadhali, tunajua wewe hakuna mtu alikuchagua. Wewe ndio uliappointiwa. Na chenye unaambiwa ndio unafanya. Na tunakwambia Kindiki, kama ni wewe unaenda na Ruto hadi 2027, wewe hakuna kitu unafanya, hata kura hauna. Hata afadhali Kalonzo angekuwa hapo, tungesema Wakamba wako na kura. Lakini Kindiki hakuna kitu. Na tunaambia William Samoei Ruto, piga hesabu yako mzuri. Usipopiga hesabu mzuri unaenda nyumbani. Na tunakwambia wewe ukiona Raila Amolo Odinga, wacha ni kutubeba ufala. Mmetubeba wazazi wetu ufala, tena mnakuja kutubeba sisi ufala. Tumechoka na ukora. William Samoei Ruto, hizi pesa unaokota, hizi pesa hazikutoshi. Angalia Traore huko Burkina Faso. Traore anafanya kazi na hata hakuna mwananchi analalamika huko kwake. Wewe hapa kwako kila mahali ukienda ni pesa, pesa, pesa. Tumechoka na ushuru. Tumechoka bwana. Vijana hata hawana nguvu. Angalia Wakenya vile wamekonda. Ukitembea kwa hizi ma street, vijana wamekonda, vijana hawana kazi. Wakenya hata afya hakuna kwa sababu ya William Samoei Ruto. Uliingia kwa hiyo kiti, vijana hata hawezi afford basic need, mtu hawezi afford basic need. At 21st century mtu anashindwa ku afford 3 meals a day at 21st century. Na wewe uko huko State House, kazi yako ni kukula mapiza na mabaga. William Samoei Ruto, tafadhali, siku hizi tunakuona unabadilisha masuti, unavaa makaunda suit, unavaa masuti zingine za expensive expensive. Na tunakwambia haitakuwa kila saa sisi tunatengeneza nchi na nyinyi mnabomoa hapo juu na wazee wenzako. Hao wazee umeweka kwa hizo maviti, tafadhali. William Samoei Ruto, tunakuonya na tukiwa hapa Jacaranda. Tunakwambia William Samoei Ruto, tumechoka na ukora, tumechoka na ubinafsi. Hii binafsi umekuja ulituambia unaenda kufight huko juu tuletee pesa hapa chini. Wewe tangu ingia umeenda ukashikana na hao wazee, ukashikana na hao ama mabwenyenye. Hao ndio siku hizi marafiki zako. Ulidanganya wananchi wa kawaida. Umeingia siku hizi kazi yako tu ni kuchukua pesa hapa chini ukapelekea wazee. Na tunakwambia, mnatuambia eti Wajaluo kwa serikali. Serikali gani Wajaluo wako? Angalia Wajaluo wanateseka. Enda Kibera, enda Mathare, enda kuja hapa Soweto, enda hizo maslums zote. Wajaluo wamejaa kwa hizo maslums. Kwa sababu gani? Uongozi mbaya, uongozi duni. Wajaluo ndo wanateseka kwa hizi maserikali zote. Na tunakwambia William Samoei Ruto, tumechoka na ujinga. Hatutaki ufala. Wacheni kutubeba ufala bwana. Wananchi wamechoka. Hatutaki ujinga hiyo, unatubeba ufala kila saa. Eti unatujengea affordable housing. Nani anakutisha affordable housing? Sisi tunataka chakula bwana. Angalia afya zetu vile ziko. Angalia foreigner vile wamekuja katika nchi. Hao ndio wanasikia mzuri. Na mwananchi wa kawaida hao ndio wanateseka kwa sababu ya uongozi mbaya. Na tunakwambia William Samoei Ruto 2027 usipopiga hesabu mzuri tunaona ukienda nyumbani. Na hata sisi tungetaka uende nyumbani. Juu hakuna kitu ya maana wanatusaidia nayo. Tumechoka na ukora bwana. Hatuwezi pata kazi juu kwa sababu ya William Samoei Ruto. Angalia watoto wake ndio amepanga kwa ofisi. Watoto wake ndio wanachukua mapesa ya nchi. Kila mahali ukienda mtoto wake ako na gari kwa kila stage. Tunashinda William Samoei Ruto, tunataka kushinda na hao mabwenyenye. Hao wenyewe wanatengeneza pesa kama watu hawakuwa katika nchi. Sasa watu wamekuwa wengi katika nchi, tuko almost 60 million. Na wewe unataka tu uende tu uendelee tu kutunyanyasa bwana. Hatutaki kunyanyaswa bwana. Tumechoka tu na kunyanyaswa. Na tunawaambia hawa ma MP, hii finance bill ikipita, hawa ma MP, kwanza MP wangu wa Rongo anaitwa Paul Abuor. Acha kulala kwa parliament. Na tunakuonya Paul Abuor, tafadhali fanyeni kazi, wacheni kulala kwa parliament. Na huyu gavana wangu anaitwa nani? Ochila Ayacko. Ochila Ayacko bwana, hakuna kitu tunafanya. Kazi yake tu ni kuzika, yeye kazi yake anasikiza tu eti mate milangoni. Gavana anasikiza mate milangoni. Juzi wameenda pale, wameenda kwa William Samoei Ruto kubeg William Samoei Ruto awapee pesa, aende wafanye development huko Migori. Tangu wapewe pesa wamenyamaza, hata hakuna kitu wanaongea, wamenyamaza juu wako na mapesa. Pesa wanapewa wanaweka kwa mfuko zao. Pesa wanapewa Wanasaidia na familia zao. Afadhali Gladys Wanga anafanya kazi. Gladys Wanga tangu aingie, angalia Homa Bay imeng'ara. Ruto ameenda huko karibu mara 10. Na hao wetu wa Migori, wa Migori hakuna kitu wanafanya. Wa Migori kazi yao ni kulala. Na tunaambia Paul Abuor na huyu senator wa Migori, tafadhali fanyeni kazi, wacheni ukora. Na mimi Franco Jacaranda nikiwa hapa Jacaranda nawaambia Paul Abuor, tafadhali fanya kazi. Hatuwezi teseka nyumbani na tena tukuje tuteseke tena Nairobi kwa sababu yenu. Na hatutaki ukora, tumechoka na ujinga, tumechoka na ubinafsi katika hii nchi. Na tunaambia huyu minister wa health anaitwa Duale, umezungushwa katika ministry, umetolewa hapo, umepelekwa hapa, umepelekwa huku, umepelekwa huku. Saa hii Kenyatta Hospital mashini mbili hazifanyi huko. Wewe kazi yako tu ni siasa. Siasa after siasa. Na tunaambia wewe anaitwa huyo minister wa health, tafadhali fanya kazi, wachana na siasa. Unatuambia eti utalipia ule MP eti SHA. SHA yenyewe haifanyi, unatuambia mambo ya SHA. Unatuambia kitu haifanyi. Hatutaki ujinga bwana. Mr. William Samoei Ruto, wacha kutubeba ufala. Na tukiwa hapa Jacaranda tunakwambia William Samoei Ruto, wacha ukora. Hizi pesa unasanya, hizi pesa hazikutoshi. Na tunakwambia enda usome hata kwa Biblia, kulikuwa na Lazaro na the rich man. Walipofika mbinguni, ule the rich man aliambia Lazaro, tafadhali nipe hata maji nikunywe. Lazaro alimwambia hapa kuna kashimo watu huwezi karibia. Akamwambia Lazaro, enda hata huko chini, waambie hata mandugu zangu waache wabadilike. Na akaambiwa kwamba wako na prophet huko chini. Na tunaambia William Samoei Ruto, hata wewe kufika mbinguni, ukifika mbinguni huko juu, tupatane na wewe William Samoei Ruto. Tupatane huko juu, tutakupiga wanyaunyo sana. Juu kwa sababu unatunyanyasa hapa duniani, tena tufike mbinguni tukupate huko juu. Hautatubeba ufala bwana. Tumechoka na ukora, tumechoka na ujinga. Kila mahali wewe ni mapesa, mapesa, mapesa. Uchoki na mapesa na wewe kila mahali ni mapesa ya wananchi. Unapea Kindiki mpaka anabeba zingine. Murkomen anabeba zingine. Mwingine anaitwa Moses Sudi. Jamaa anatembea na saa ya 17 million. Sasa anajifanya eti anapea watu mapikipiki. Hizo siku zote huko unaona watu wanataka mapikipiki. Mtu anatembea na saa 17 million, 17 million mtu anavaa kwa mkono. Basi ni kubeba ufala bwana. Hizi pesa utatuambia mnatoa hizi pesa. Na mwingine anaitwa Sakaja. Sakaja kazi yake ni kufuata Ruto. Kila mahali anafuata Ruto. Ruto hapigi kura Nairobi bwana. Sakaja, wacha kuwa mjinga bwana. Tangu ingie kwa hiyo kitu hakuna kitu ya maana umefanya. Wa Nairobi hawana kazi. We kazi yako tu ni kurandarana na Ruto. Ruto hata kusaidia. Afadhali hata Raila angekupigia kura. Raila ni wa Nairobi. Ruto si wa hapa. Ruto ni wa Sugoi. Na tunakwambia Ruto 2027. Hata huko Sugoi tunajua si kwako, huko ni wa bibi yako. Wewe tunajua kwako ni Kapsabet, huko ndio kwenyu. Huko tunakupeleka 2027. Umekuleta ujinga. Hizo miti ya tuele alikwambia ukate. This time round tutazikata zote. Asante sana Franco Jacaranda.